Ninatambua kuwa leo ni siku ambayo mamilioni ya watu duniani kote wanaungana pamoja kuwakumbuka ndugu, jamaa na marafiki walioathirika ama kupoteza maisha kutokana na maradhi ya malaria. Pia ni siku ambayo tunatambua na kujipongeza kwa mafanikio tuliyopata katika juhudi za kukabili ugonjwa wa malaria. Aidha, siku ya leo huwekwa pia nadhiri ya kutekeleza mapambano ili kutokomeza ugonjwa huu kabisa. Afua mbalimbali za kupambana na kutokomeza ugonjwa wa malaria zimefanyika siku 7 kabla ya siku ya kilele tunapoadhimisha siku ya malaria duniani. Lengo ni kutekeleza afua upambanaji wa malaria ikiwa pamoja na: mosi, kuhimiza matumizi sahihi ya vyandarua vyenye dawa, lakini kufanya usafi wa mazingira, kuteketeza mazalia ya mbu, kubaini wenye vimelea vya malaria kwa wale wasiokuwa na dalili, kutoa matibabu sahihi ya malaria kwa kufuata miongozo, na mwisho upuliziaji wa dawa za kuua mbu katika makazi ya wanajamii. Ndugu wananchi, kauli mbiu ya siku ya malaria mwaka 2003 wakati wa kutokomeza malaria ni sasa: badilika, wekeza, tekeleza, zero malaria inaanza na mimi. Kauli mbiu hii inatutaka kila mmoja wetu kutokomeza malaria kwa kuzingatia ushauri na mafundisho yanayotolewa na wataalamu wa afya katika kutokomeza malaria. Baada ya kupata elimu juu ya kujikinga na malaria, tutatokomeza malaria, hivyo hakutokuwepo na maambukizi mapya. Lakini tukumbuke, ili kutokomeza malaria ni wajibu wetu sisi sote, kila mmoja wetu kutimiza wajibu wake katika kutokomeza malaria. Tukitekeleza haya, ndio tutakuwa na zero malaria katika jamii yetu. Ndugu wananchi, ugonjwa wa malaria unazuilika, hivyo nichukue fursa hii kuwahimiza wananchi wote kuendelea kufuata maelekezo yanayotolewa na wataalamu wa afya katika utekelezaji wa afua mbalimbali za kupambana na ugonjwa wa malaria. Aidha, ni wasihi wananchi kuwahi kwenda katika vituo vya kutolea huduma mara tu wahisipo dalili za ugonjwa wa malaria. Kwa upande wa serikali katika kupambana na ugonjwa wa malaria, mosi, serikali itaendelea kuhimiza jamii kuweka mazingira katika hali ya usafi na kufukia mazalia ya mbu. Pili, wananchi kuendelea kuzingatia matumizi sahihi ya vyandarua vilivyotiwa dawa. Kufanya usimamizi shirikishi kwenye vituo vya kutolea huduma za afya ili kuhimiza utoaji wa vipimo na matibabu kwa kufuata miongozo. Kutambua maeneo yenye kiwango kikubwa cha maambukizi ya malaria na kuyapa kipaumbele katika utekelezaji wa afua za upambanaji wa malaria. Kugawa vyandarua mashuleni chini ya mpango wa taifa, lakini kugawa vyandarua kwa kina mama wajawazito, watoto wenye umri chini ya miaka 5 pamoja na wazee, na kuendelea kutoa vidonge kwa wajawazito vya tiba kinga ya madhara yatokanayo na malaria. Ndugu wananchi, katika utekelezaji wa afua za mapambano dhidi ya malaria, zipo changamoto mbalimbali ambazo zinahitaji utekelezaji wa haraka katika kukabiliana na malaria. Mosi, ni wasihi wananchi wote wanaojishughulisha na shughuli za kijamii kama vile uchimbaji mdogo mdogo na ufugaji ambazo zinapelekea uwepo wa mazalia ya mbu ya kudumu na muda mfupi, kuhakikisha kuwa hakuna mazingira katika maeneo yao yanayopelekea mazalia ya mbu. Pili, wanajamii kuachana na imani potofu juu ya matumizi ya vyandarua vyenye dawa, lakini pia ni watake kutotumia vyandarua kwa ufugaji wa kuku, bata na bustani. Pia wananchi wote katika kaya zao kuhakikisha wanatoa ushirikiano katika zoezi la unyunyiziaji wa dawa za ukoko majumbani. Niwatake pia wadau wote wa maendeleo kuendelea kushirikiana na serikali katika utekelezaji wa afua za upambanaji dhidi ya malaria. Ndugu wananchi, Ninatoa shukrani za dhati kwa wadau wa maendeleo ambao wameshiriki kwa namna moja au nyingine katika kufanikisha maadhimisho ya siku ya malaria duniani kwa mwaka 2023. Shukrani za kipekee ziwaendee mgodi wa Barrick North Mara, lakini kampuni ya Rin Company Limited na Aco Group. Serikali inatambua na kuthamini uwepo wa michango yao katika upambanaji dhidi ya malaria. Na ninapohitimisha hotuba hii, wakati ya siku ya kilele cha siku ya malaria, kila mmoja akawe wa mabadiliko katika kupambana na kukabiliana na ugonjwa wa malaria. Wakati wa kutokomeza malaria ni sasa. Badilika, wekeza, tekeleza. Zero malaria inaanza na mimi. Asanteni kwa kunisikiliza. Kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa wilaya ya Tarime, Kanali Michael Mangwela Mtemejele. Asanteni.
Makofi kwa Watanzania wengi tuna utamaduni wa kutokupima afya zetu. Ninaanza na hilo kwa sababu inafikia wakati tunaingia kwenye vifo ambavyo sio vya lazima kwa sababu tu ya kutozingatia kanuni za afya. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nafikiri pamoja na kwamba upimaji ni swala la hiari, lakini ifikie wakati tunatakiwa tulibadilishe liwe swala la lazima, kwa sababu tunapoteza Watanzania wengi, wataalamu wazuri kwenye fani mbalimbali tu kwa sababu ya kutozingatia kanuni za afya. Kwa hiyo kwa kupitia maadhimisho haya, mimi ningesema tu kwamba tubadilishe mitizamo, badala ya swala hili la upimaji wa afya zetu ikiwemo malaria pamoja na magonjwa mengine kuwa la hiari, basi liwe la lazima ili kuweza kuwa na afya bora. Wataalamu wa uchumi pamoja na ujasiriamali wanaamini katika afya ndio mtaji wenyewe. Kwa hiyo ina maana tukiwa na afya mbaya hatuwezi kuzalisha. Hata leo hapa tungekuwa na afya mbaya tusingeweza kufika hapa, lakini kwa sababu ya kuwa na afya njema ndio maana afya zetu zimetuwezesha kushiriki katika maadhimisho haya. Kwa hiyo tunatakiwa kuzingatia sana swala zima la upimaji wa afya zetu ili tuwe na afya njema kwa ajili ya kutuwezesha kufanya kazi zetu, kwa sababu ndiyo mitaji yetu hii. Hivyo pamoja na hayo yote, basi tubadilishe pia tabia, badala ya kuona kwamba pale ambapo unapougua tu ndio unapaswa kupima, basi tupime kabla ya kuugua ili tuweze kujua afya zetu.
Kauli mbiu ya mwaka huu, Mheshimiwa mgeni rasmi, siku ya malaria duniani kila mwaka inakuwa na kauli mbiu inayobeba ujumbe maalum kwa maadhimisho ya mwaka huo. Kwa mwaka huu kauli mbiu ya maadhimisho, wakati wa kupambana malaria ni sasa, badilika, wekeza, tekeleza, zero malaria inaanza na mimi. Ujumbe wa kauli mbiu unatukumbusha sote kutimiza wajibu wetu wa kushiriki kwenye afua za upambanaji wa malaria ili kufikia lengo la milenia ya kutokomeza ugonjwa huu ifikapo 2030. Ugonjwa wa malaria unazuilika, hivyo jamii tunahimizwa kuendelea kufanya na kufuata maelekezo ya kiafya katika utekelezaji wa afua mbalimbali za upambanaji wa ugonjwa wa malaria. Mheshimiwa mgeni rasmi, halmashauri yetu imekuwa ikichukua hatua mbalimbali za kupambana na ugonjwa wa malaria, ikiwa ni pamoja na kuhimiza jamii kuweka mazingira katika hali ya usafi na kufukia mazalia ya mbu ya muda mfupi, matumizi sahihi ya vyandarua vilivyotiwa dawa, kupulizia dawa za kuua mbu ndani ya nyumba zetu, kufanya usimamizi shirikishi kwenye vituo vya kutolea huduma ili kuhimiza utoaji wa vipimo na matibabu kwa kufuata miongozo, kutambua maeneo yenye kiwango kikubwa cha maambukizi ya malaria na kuyapa kipaumbele katika utekelezaji wa afua za upambanaji wa malaria, kugawa vyandarua kwa mashuleni chini ya mpango wa taifa wa ugawaji vyandarua, ambapo kwa kipindi cha mwaka 2022 jumla ya vyandarua 18,948 vigawiwa kwa watoto katika shule za msingi. Kugawa vyandarua kwa kina mama wajawazito na watoto mwenye chini ya miaka 5.
Jumla ya vyandarua 30,886 viligaiwa kwa wajawazito na watoto chini ya miaka 5. Kutoa vidonge kwa wajawazito vya tiba kinga malaria yatokanayo na malaria ambayo wajawazito 11,445 walipewa vidonge.
Kwa majina naitwa Isaac Charles Range, ndio mkurugenzi wa kampuni ya Rin, ndio nimeratibu shughuli hii. Pia nipongeze kampuni ya Barrick kwa kuniamini kwa kuendelea kufanya kazi hii. Sio kazi rahisi. Kama alivyosema mwenyekiti wa kijiji, kampuni ziko nyingi lakini wanazidi kuniamini. Na mimi nawaambia kutoka moyoni sitawaangusha. Pia watu wa serikali pia nawapongeza sana. Mungu pamoja na mimi. Tunashirikiana na nyinyi kuanzia shughuli mbalimbali, lakini mnaamini kwamba Rini amenyoka kweli kweli. Amina. Mimi naamini kweli, si kweli eh? Yes. Kwa hiyo ndugu mgeni rasmi na pia na viongozi wa mgodi, bwana mahusiano manager pamoja na aliyemwakilisha GMs, karibu sana. Ila naamini shughuli mmeiona na imefanya vizuri kweli kweli. Na pia wananchi wote nawashukuru kutoka moyoni, wale wote mlioshiriki katika mahali hapo, Mungu awabariki sana. Karibuni sana. Mnapoona shughuli kama hii, hebu jitokezeni sana muweze kushiriki, kwa sababu kila huduma mmepewa bure, kupima malaria bure, ukimwi bure na vitu vinginevyo. Jitokezeni sana. Kwa hiyo kuna sehemu zingine kama nilivyosema diwani, kuna sehemu tunaenda kule Nyamwaga, watu walikuja wengi kweli kweli, lakini hapa kwetu watu mnasuasua. Jitahidini sana. Pia vijana wangu wa kampuni ya Rini mpo? Nawapenda kweli. Naamini bosi wenu mnampenda kweli kweli kwa sababu amenyooka. Karibuni sana pia mjisikie mkapime kule. Nataka majibu yenu, nitatafuta kila mmoja wapo nipate majibu. Wewe kama unaumwa utatibiwa. Asante. Pia kama una namna gani utapewa ushauri, utajua mwenyewe. Kwa sababu sio kama utafuatilia majibu yote, ila kama unajua afya yako ni mbaya, kapime. Kwa hiyo pia ni ushauri mmoja wapo na watu wengineo. Na pia wanafunzi pia mjitahidini sana mkapime. Pia mwalimu wa shule ya sekondari Nyamongo nakupongeza kwa ushirikiano wako na Mungu akubariki sana. Kuna mtendaji wangu pale, Mungu akubariki sana. Nawapenda kutoka moyoni. Kampuni ya Barrick mpo pia, na asanteni sana. Tazidi kushirikiana nyinyi na pia watu wa serikali kwa Dr. Manya. Karibu sana. Na mimi nimefurahi.
Zero malaria inaanza na wewe. Malaria inaanza na mimi. Zero malaria inaanza na mimi.